Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, kama inavyoonekana katika mitandao mbalimbali zimetawala habari za majonzi, naweza nikasema huu ni msiba wa mtoto Patrick. Na baada ya Patrick kufariki yametokea maneno mengi sana na magumzo, naweza nikasema katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan pale katika ukurasa wa Instagram. Tumeona watu wakifanya mambo ajabu na tumeona vitu ambavyo vinaendelea ambavyo havieleweki, naweza nikasema. Na usiku wa jana ama jana tumeona taarifa zikisambaa kwamba zinasema Patrick sio mtoto wa Casto na Patrick ni mtoto wa Peter. Na habari hii hapa nimekusogezea ambayo ndio iko chini ya habari hii hapa. Na pia sasa hivi tumemwona mwanadada Elizabeth Michael Lulu akionyesha jinsi gani alivyoguswa na msiba huu hapa. Elizabeth Michael Lulu ameonyesha jinsi gani alivyoguswa na msiba huu mara baada ya kubadilisha profile picture yake ya Instagram na kuweka mshumaa ambao unawaka. Na ikumbuke tu kwamba mwanadada Elizabeth toka ametoka ama toka ameachiwa alikuwa ni mtu ambaye sio kuposti posti sana. Na pia tumemwona Elizabeth Michael Lulu ameenda katika eneo la msiba ambapo ulipo ni pale Mbezi Beach. Mwanadada huyu hapo ameonekana akifanya usafi katika eneo hilo hapo la msiba. Na ikumbuke tu kwamba mwanadada Elizabeth Michael Lulu toka ametoka pia gerezani ni mtu ambaye amekuwa sio kujionyesha sana, na amekuwa akishirikiana na watu katika shughuli mbalimbali, na pia amempa tough sana mwanadada huyu hapo Muna Love katika eneo la msiba huu hapo, ni tofauti na masuperstar wengine zangasema au wananchi pia tu wa kawaida. Mwanadada huyu hapo ameonekana ameonyesha ushirikiano wa hali ya juu mpaka kufanya usafi katika eneo hilo hapo. Na pia kama nilivyokuambia mwanzo, Elizabeth Michael ameonyesha pia kubadilisha DP yake na kuweka mshumaa kuonyesha jinsi gani alivyoumia sana kumpoteza mtoto huyu hapo Patrick. Na of course ziko habari nyingi ambazo zinaendelea katika msiba huu hapo. Cha msingi ni kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ili kuona info mbalimbali ambazo zitadondoka, na nitakusogezea pia habari zote za msiba huu hapa. Ni wewe tu kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha sana. Ukishabonyeza hicho kitufe kilichoandikwa subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Na mimi sina cha kusema zaidi, mia mauchio, bye.